Iwapo mswada wa kubadilisha katiba utaidhinishwa na kuwa sheria, basi taifa litajipata katika hali ngumu ya kiuchumi kwa kuzigawia serikali za kaunti asilimia 35 ya mapato. Wadadisi wa kiuchumi wanaarifu kuwa huenda serikali kuu ikalazimika kukopa pesa zaidi ili kukimu mahitaji yake.
Ladies and gentlemen, I think we
Mchakato wa BBI umeshabikiwa na magavana sawa na wabunge wa kaunti kuwa utaongeza fedha zinazofika katika serikali za ugatuzi. Lisilosemwa hadharani ni jinsi kuongezwa hadi asilimia 35 ya mgao wa kaunti kutaathiri bajeti na uchumi wa taifa. Hivi karibuni Naibu Rais William Ruto alikejeli wafuasi wa BBI kuhusu pendekezo lao, huku Wizara ya Hazina ya Kitaifa ikionekana kutetea hali ya sasa ya uchumi.
Kama imeshindikana kulipa 15% kwa counties, hii 35% mnasema wananchi wanataka kujua itatoka wapi?
Is not a mere statement. It's a well thought out, planned engagements undertaken, and something that can be done, and we have the resources to do it.
Japo kumekuwa na changamoto za kukusanya ushuru pamoja na kutuma mapato kwa serikali za kaunti kwa wakati ufaao, tangu mwaka 2013 serikali imekuwa ikitimiza kiwango kisichopungua asilimia 15 kilichowekwa kwenye katiba. Katika bajeti ya mwaka huu, serikali inalenga kukusanya ushuru wa hadi shilingi trilioni 1.6. Kaunti zilitengewa shilingi bilioni 316.5, hii ikiwa asilimia 19 ya mapato ya kawaida ya serikali. Iwapo mchakato wa BBI utaidhinishwa na hivyo serikali kuhitajika kuwasilisha asilimia 35 au zaidi ya mapato ya kawaida, basi huenda kaunti zikatengewa shilingi bilioni 617. Hii ina maana kwamba katika shilingi trilioni 1.7 zinazolengwa kukusanywa mwaka ujao, serikali itasalia na shilingi bilioni 147 pekee baada ya kulipa deni la hadi shilingi trilioni 1.
35% ni pesa mingi na serikali ya national government inafaa kuwa na fedha zake pia ingependa kufanya shughuli zake. So tunapata kwamba tunaweza pata kuwa na changamoto ya kwamba kutafuta fedha za kufanya hizo shughuli mbili ndio itakuwa shida.
Fedha hizo zikihitajika kutumiwa na serikali kufadhili mipango yake, ikiwemo miradi ya maendeleo inayotazamiwa kugharimu shilingi bilioni 685. Huduma zingine zimetengewa shilingi bilioni 115, huku huduma za serikali kuu zikitengewa shilingi trilioni 1.2. Hii ni kulingana na sera ya bajeti iliyotolewa na Wizara ya Fedha katika makadirio ya bajeti ya shilingi trilioni 3, kiwango chake kikubwa kikifadhiliwa na mikopo ya hadi shilingi trilioni 1. Mdadisi wa masuala ya uchumi Daktari Joy Kiru anahofia kuwa hata ikiwa fedha zitapatikana kugawiwa kaunti, changamoto kubwa zaidi ni iwapo wabunge wa kaunti wana uwezo wa kuzisimamia na kuhakikisha kuwa hazitafujwa. Sam Gituku, runinga ya Citizen.